Bwana, na kuabudu wewe wastahili. Oh Bwana mwaminifu.
Zaburi 145. Zaburi 145 mstari wa 18. Zaburi 145 mstari 145 mstari wa 18. Arabosote ele bravosaya. Haleluya.
Amen.
Zaburi 125. 145 nimesema. Mstari wa 18. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 18 unasemaje? Bwana yu karibu na wote wamwitao. Wote wamwitao kwa nini?
Kwa uaminifu.
Hiyo ni Zaburi. Haya, twende tena kwenye hiyo Yeremia 23:23. Mmefika?
Amen.
23:23 inasemaje?
Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Umeona?
Amen.
Yeye ni Mungu aliye karibu, yeye ni Mungu asiye.
Karibu. Mbali.
Anasema basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, hatupaswi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitu vilivyochongwa au kwa ustadi na akili za wanadamu. Haleluya.
Amen.
Nasema tena kwa jina la Yesu kwamba Mungu wetu sisi, Bwana Yesu anayekaa ndani yetu, alisema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 kuanzia hapa mstari wa pili nasema na mstari wa 3 hata wa 6, inazungumza inasema, mimi ni mzabibu, kianza pale mstari wa kwanza, naye Baba yangu mkulima. Kama tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, hivyo nyie pia hamwezi kufanya jambo lolote pasipo mimi. Haleluya.
Amen.
Lakini anasema kwamba kaeni ndani yangu. Anasemaje?
Kaeni ndani yangu.
Hebu soma hapo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu.
Basi kama tawi lisivyoweza kukaa peke yake na likazaa, halikadhalika ninyi pia hamwezi mkazaa msipokaa ndani yangu. Yesu anamaanisha hivi, sisi tunapomwamini tunakuwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Yesu anakuwa ndani yetu. Ukiwaza vibaya, maana yake Yesu anawaza vibaya. Ukiwaza mimi mateso yangu, mimi mateso yangu, yataisha lini mateso yangu? Maana yake Yesu anawaza mateso yake yataisha.
Lini?
Wewe ni mwana wa Mungu, hebu sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza inasema hivi, wote waliompokea, bali wote walio
Pokea.
Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Amen.
Mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa nyoka ni nyoka. Mwana wa mbwa ni dogi.
Amina.
Mwana wa panya ni panya.
Amina.
Mwana wa nguruwe ni nani?
Nguruwe.
Ni nguruwe. Mwana wa njiwa ni njiwa. Mwana wa binadamu ni binadamu.
Amen.
Mwana wa Mungu aliye hai naye ni Mungu.
Amen.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Yesu yuko ndani yangu.
Yesu yuko ndani yangu.
Akili zangu zinatawaliwa na Yesu.
Akili zangu zinatawaliwa na Yesu.
Mawazo yangu yanatawaliwa na Yesu.
Mawazo yangu yanatawaliwa na Yesu.
Sara bosote ele brahima kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio. Saa unalia, Yesu analia. Saa unahuzunika, Yesu ndani yako anahuzunika. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani.
Yenu.
Hebu chukua maji, afu ukachukua tena na maji mengine, yaweke kwenye chombo kimoja, mimine pamoja, afu nenda ukayatenge yale. Nasema hivi, kwa mfano, chukua maji, changanya na maji, afu yatenganisha hayo. Inawezekana yote yanakuwa pamoja.
Hapana.
Chukua mchanga, changanya ule mchanga, afu tenganisha. Na kumbuka vizuri kwenye takwimu za historia ya Tanzania, waasisi wa mataifa mawili, moja inaitwa Zanzibar, zingine inaitwa Tanganyika. Walichukua mchanga wa huku Tanganyika, wakachukua na wa Zanzibar, wakauchanganya. Alafu akasema hivi, mtu anayetaka kutenganisha hizi nchi mbili afanye hivi, achukue mchanga ule waliochanganya atenganishe. Inawezekana? Haiwezekani. Sasa hao ni wanadamu wenye akili ndogo sana. Yesu wetu ana akili kubwa sana. Karaposode.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Leo ukichanganyika na Yesu umechanganyika. Yaani wewe uko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani yako.
Amen.
Ukipumua Yesu amepumua.
Amen.
Ukikaa Yesu amekaa.
Amen.
Ukiomba Yesu ameomba.
Amen.
Tuache utoto. Tumjue Yesu.
Amen.
Kwani ni uongo? Alisema kaeni ndani yangu nami ndani.
Yenu.
Neno lake likikaa ndani yetu, Yesu amekaa ndani yetu.
Amina.
Na leo kisha Biblia yake. Haleluya.
Amen.
Unaweza kusema tunasema tu hapa kanisa, kanisa na kila mtu. Jesus is everybody, is for everybody, not for somebody. Yesu sio wa mtu fulani peke yake. Yesu ni wa kila mtu, come on, anayemwamini lakini asiyemwamini Yesu sio halali yake. Mapepo ni halali yake. Hebu sema namwamini Yesu.
Namwamini Yesu.
Yesu yuko ndani yangu.
Yesu yuko ndani yangu.
Hebu sema Yesu mifupani mwangu.
Yesu mifupani mwangu.
Yesu kwenye mwili wangu.
Yesu kwenye mwili wangu.
Yesu kwenye roho yangu.
Yesu kwenye roho yangu.
Yesu moyoni mwangu.
Yesu moyoni mwangu.
Yesu akilini mwangu.
Yesu akilini mwangu.
Yesu ndani yangu.
Yesu ndani yangu.
Alisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote nami nitalifanya. Usiogope.
Amen.
Shida kuwa hujajua. Nikawa juzi juzi hapa nakumbuka nilikuwa kwenye baiskeli, naendesha baiskeli, alafu wimbo fulani ukaja, ukawa wa Kiingereza unasema Jesus is in my shop, in my clothes, Jesus in my heart, Jesus in my body, Jesus in my bones, Jesus in my hair, Jesus in my eyes, Jesus in my lips, Jesus in my tongue, Jesus everywhere, Jesus is on my chest, Jesus is here, Jesus is here, is here, is here, is here.
Amen.
Hey, Jesus even in my socks. Kwani ni uongo? Wachawi hawachukui vitu vya wanadamu, wanachukua nywele, wanawanyoa watu mapara, wanaenda kuwaroga wachawi. Hao wanaroga kwa namna hiyo. Jesus is not in their hair. Kama umechukua nywele zako, maana yake Jesus was not in your hair. Maana yake Yesu hakuwepo kwenye nywele zako. Wakikufinya mguu wako na ukaendelea kuchechemea unalia miaka nenda rudi, maana yake Yesu hakuwepo kwenye mguu wako.
Amen.
Na ni vizuri ufahamu kwa kurudia saa hiyo ukasema, maana Biblia inasema macho yenu yapate kutiwa nini?
No.
Nuru. Maana yake kuna giza linaweza likaja machoni mwako. Maana yake nuru ikitiwa ni nuru ya Bwana Yesu utagundua, no, Jesus in my leg, Jesus in my body, Jesus in my heart, Jesus in my soul, Jesus, Yesu kwenye ulimi wangu, Yesu moyoni mwangu, Yesu ndani yangu, Yesu kila sehemu, Yesu kwenye mavazi yangu, Yesu ndani yangu.
Amen. Amen.
Lakini kama Yesu hakai ndani yako, hakai mwilini mwako, hakai rohoni mwako, watakufinya sana wachawi, mapepo yatakuonea. Wewe ni mtu wa kunung'unika, wewe ni mtu usiye na imani. Wakikwambia muombe huyu hapo mgonjwa, wewe unapiga. Wakikwambia muombe huyu mwenye shida, au pepo likikwambia hatutoki, hatutaki, unaanza kusema Yesu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Jesus is not in your heart. Yesu hakuwa kwenye moyo wako. Angekuwa ungesema Jesus is in my soul. Yesu yuko ndani yangu, yuko ndani yangu.
Amen.
Mapepo ni nini? Ovyo kabisa. Yesu ndani yangu, Yesu yuko ndani yangu. Si mnalijua hilo? Yesu ndani yangu.
Amen.
Mapepo akija kwenye fahamu zako na akatamani kuchezea akili zako ili akupotoshe lile neno ulilosikia kwa imani na likakaa ndani ya roho yako, ndani ya fahamu zako, yakija yaambie Yesu yuko kwenye fahamu zangu, Yesu yuko kwenye akili zangu. Mnatafuta nini?
Amen.
Kumbukeni hata malaika aliwatokea wale wanafunzi waliokuwa wanasema tumekuja, Yesu amezikwa, Yesu amekufa, tumekuja tumetafuta. Malaika akatokea ghafla akamwambia nyie, ingekuwa tu kwa Kiingereza wangesema who are you? How are you? What are you finding? Aya, nyie ni akina nani? Mnatafuta nini? Malaika akatokea akamwambia nyie ni akina nani? Kwa nini mnatafuta aliye hai? Miongoni mwa nini? Wafu. Maana yake wafu walikuwepo, lakini akatoka. Na akasema nyie mwenda.
Amen.
Maana malaika aliwasuspect wale, aliwaishia kwa nini wanamtafuta? Maana hawakuamini maneno yake. Walikuwa wanatembea bado katika mauti, walikuwa wanatembea bado katika mashaka. Ndio maana hawakuamini maneno yake. Kwa nini mnamtafuta aliye hai? Miongoni mwa wafu. Yaani nyie ni makosa. Unaenda kumtafuta aliye hai kwa wafu, utampata?
Hapana.
Malaika anamwambia hapana, mnamtafuta aliye hai miongoni mwa wafu, mnakosea sana. Hatafutaji hivyo, hatafutaji hivyo. Ukimtafuta Yesu, mtafute kwa walio hai.
Amen.
Na ukikuta mtu amekufa, anaongea tu, unajua mpendwa, mimi nateseka, mpendwa, mimi Yesu tu atanisaidia, iko siku. Toka huko, toka kwa walio kufa.
Kufa.
Usimtafute Yesu kwa walio kufa.
Kufa.
Kwa nini unatafuta aliye hai kwa wafu? Melkizedeki. Haleluya.
Amen.
Ndio, haiwezekani mkamtafuta aliye hai kwa wafu. Wafu watafuteni kwa wafu. Yesu akaambia, mjamaa mmoja akaenda, Bwana, naomba ruhusa nikawazike ndugu zangu, yeye amekufa, nikamzike baba yangu alikufa. Akaambia, sikiliza, wacha watu wazike wafu wao.
Wow.
Kwa nini aliwaambia vile? Unafikiri alikosea? Hakukosea. Ni kweli wale walikuwa ni wafu, hawana Yesu ndani yao, kwa hiyo wale ni wafu. Ndio maana hata hapa kanisani tunaweza tukawa tunatafuta aliye hai miongoni mwa nini?
Ah.
Wafu. Ukikaa na Mungu usimtafute Yesu aliye hai miongoni mwa wafu, mtafute kwa walio hai.
Amen.
Kwa wafu achana nao. Leo kuna uvumi unaendelea. Baba zetu walifanya kazi nzuri, baba zetu wa imani walikuwa na imani, sasa hivi wamelala. Wewe ovyo. Unamtafuta Yesu kwa waliokufa. Wewe unafuata kielelezo, unafuata kielelezo. Mfuate Yesu. Usimtafute Yesu kwa walio
Kufa.
wale Waliokufa waache. Tafute Yesu kwa walio hai. Anasema hivi, mtakuwa hai kwa kuwa mimi ni hai. Hebu sema yu hai Yesu.
Amen. Yu hai Yesu.
Alafu sema yu hai ndani yangu.
Yu hai ndani yangu.
Sema yu hai Yesu.
Yu hai Yesu.
Alafu sema yu hai ndani yangu.
Yu hai ndani yangu.
Sema yu hai kwenye roho yangu.
Yu hai kwenye roho yangu.
Yu hai kwenye mwili wangu.
Yu hai kwenye mwili wangu.
Kwenye akili zangu yu hai.
Akili zangu yu hai. Amen.
Hakuna kumtafuta aliye hai miongoni mwao. Biblia inasema ndani yake tunaishi. Ndani yake katika yeye tunaishi, katika ndani yake tunaishi, tunaishi.
Yeye.
Kwa hofu ya nini? Mimi hata mapepo akija, jaje. Maana najua ndani yake ninaishi. Sasa akija anaweza akaingia ndani yake.
Hapana.
Unajua nje yake tungekuwa tunaishi nje ya Yesu. Nje yake ingelikuwa poa sana. Hapo mapepo yangetutesa, wachawi wangetutesa, mawazo mabaya yangetutesa, mizimu ingetutesa, kuzimu. Nje ya Yesu tunateseka. Ndani yake tunafanya nini? Tunaishi ndani yake, tunakwenda. Ndani yake tunakwenda. Ndani yake tuna move. Biblia inasema tuna move.
Amen.
Maana hakuna kitakachotushikilia ndani yake tuna
Move.
ndani yake tunakwenda, sio tu hapa duniani, hadi mbinguni.
Amen.
Yesu akae kwenye akili zako. Narudia tena kwa jina la Yesu, kwa herufi kubwa. Yesu akae kwenye akili.
Zangu.
Haleluya.
Amen.
Akae kwa imani.
Amen.
Ni aibu sana kuwa tunajisahau sisi ni akina nani. Tutakuwa tunazungukwa na mashaka, huku wasiwasi, huku kuna mashaka. Tukienda hatua mbili tatu, tunarudi 70. Hiyo brakado some. Tukienda. Wakati Yesu anasema tusiogope, zake tia, tusiogope. Tunaogopa nini? Hebu sema naamini kwa jina la Yesu.
Naamini kwa jina la Yesu.
Ndani yake
Ndani yake ninaishi na ndani yake ninakwenda.
ninaishi na ndani yake ninakwenda. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama alivyo mtakatifu, mtakuwa na nguvu kama alivyo na nguvu, mtakuwa na mamlaka kama Yesu alivyo na mamlaka.
Na
Hofu yako ya nini? Kazi ile brother utajishi. Hofu yako ya nini? Hebu sema ndani yako Yesu nitaishi na ninaishi, na ndani yako nitakwenda, kwa jina la Yesu.
ndani yako Yesu nitaishi na ninaishi, na ndani yako nitakwenda kwa jina la Yesu.
Hilo neno lijirudie mchana na usiku ndani yako kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ukilichukulia story ndo hapo utakuwa tu kila muda unaishi nje ya Yesu. Yaani unapoishi ndani ya Yesu na kuishi nje ya Yesu. Ndani yake tunakaa, ndani yake tunaenda, ndani yake tuko hai, ndani yake tunao uzima.
Tunaishi. Amen.
Anawafundisha nyinyi ni ya thamani sana, kwa sababu kuyapata tu kwanza mpaka Roho Mtakatifu ameyafunua.
Amen. Amen.
Yaani habari za kwangu mimi hazipo hapo kwenye haya maneno. Habari za Yesu Kristo ziko hapo. Hebu zifanyie kazi.
Amen.
Mnajisikiaje?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu, ndani yako ninaishi na ndani yako ninakwenda,
Bwana Yesu, ndani yako ninaishi na ndani yako ninakwenda.
niko hai na nitakuwa hai milele ndani yako.
Niko hai na nitakuwa hai milele ndani yako.
Najua watu Nayasema haya ili waelewe, kwa sababu ndani ya Yesu kuna uhai.
Amen. Amen.
Malaika akamwambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Mimi siwezi kumtafuta Yesu kwa watu wasio na Yesu.
Amina.
Ndani yako yumo Yesu.
Amen.
Umesikia? Ndani yako yuko Yesu, na usimdhalilishe huyo Yesu, na usimnyong'onyeze huyo Yesu.
Amen. Amen.
Anawagawia vichapo vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, mapepo na wachawi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usimnyong'onyeze. Wanapokuteka waambie kwa jina la Yesu. Hakuna cha hai. Shetani huwa anawaonea watu. Mama mmoja alikuwa anamwombea juzi, nikamuuliza una shida gani? Akaniambia naumwa sana, mwili mzima naumwa. Nikamwambia unaumwa? Ndio. Nikamwambia sasa sikiliza, unajisikiaje? Akasema nasikia hii hali imenitesa kwa muda mrefu, mtumishi wa Mungu, nimeteseka sana, ninaomba uniombee, naomba unisaidie. Nikamwambia sikiliza, katika maisha yetu ya Kristo hakuna hali. Kazi za giza ni dhahiri, kazi za nuru ni dhahiri. Mapepo yakija tunajua mapepo, magonjwa ni mapepo, mizimu ni mapepo, wachawi ni roho, mizimu ni roho, waganga nao wanatumia hizo. Watu wakasema nani? Tunatambua nyakati na majira, waliopinzani wana Ibilisi hawezi kujua, na hata siku za kuzaliwa kwao au kufa kwao hawajui. Hakuna hali, huwa nasikia hali tu kama sikio linaosha. Nikamwombea mama mmoja, akaniambia huwa nahisi kama kuna kiganja cha mtu kinafinya. Ambia sio kiganja, hizo ni nguvu za giza, ni mapepo yanakufinya. Yanafinya nini? Anasema yanafinya moyo, ni kama yanafinya figo, ni kama yanafinya kiganja cha mtu kinafinya. Akahitaji maombezi. Nikamwombea saa ile, nikamwambia nasikia tena nafinya, sema amekoma. Mpaka leo anaendelea vizuri.
Amina.
Mwingine bibi mmoja akasema nasikia vidudu vinatembeaga mwili mzima, vidudu kama visiafu vinatembea vidudu. Nikamwombea vidudu vikapotea. Hakuna cha ile hali. Hizo ni falme za giza na ziko wazi. Unatembea njiani, shetani anachezea mguu wako, mapepo. Unasema oh, nimeteguka. Sema kwa jina la Yesu, kaa sawa mguu wangu. Oh, ni mapepo ni mizimu. Oh, mimi nasikia hali ni kama ajali. Yaambie akuachie.
Amen.
Mbona si rahisi kutafuta Yesu? Mbona si rahisi wewe mwana wa Mungu? Mbona si rahisi kumtaja Yesu wakati wa shida yako? Mbona unapapara, unapapara papara? Mbona unasumbuka sumbuka? Mbona unateseka teseka? Utamke Yesu. Mapepo yanatai kwenye fahamu zako, maana yanajua Yesu hakai ndani yako. Yesu anakaa nje yako. Yesu anakaa nje ya wewe. Hebu sema Yesu ndani yangu.
Yesu ndani yangu.
Yesu ndani yangu.
Yesu ndani yangu.
Yesu kwenye roho yangu.
Yesu kwenye roho yangu.
Yesu kwenye mwili wangu.
Yesu kwenye mwili wangu.
Yesu kwenye damu yangu.
Yesu kwenye damu yangu.
Yesu kwenye nyama zangu.
Yesu kwenye nyama zangu.
Yesu kwenye mifupa yangu.
Yesu kwenye mifupa yangu.
Yesu kwenye mawazo yangu.
Yesu kwenye mawazo yangu.
Sema Yesu ulisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Yesu ulisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Najua uko ndani yangu.
Najua uko ndani yangu.
Asante.
Asante.
Sema ubarikiwe Yesu.
Ubarikiwe Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unajisikiaje? Baada leo umeionaje?
Nzuri.
Roho Mtakatifu amehusika.
Amen.
Tumpe sifa na utukufu Roho Mtakatifu.
Amen.